Naitwa Mwanaidi Hamis Jumanne. Baada ya hili tukio tulikuwa tunaishi kabla, na kuishi kwetu ni kama marafiki tu, sio kama mtu na mke na mume wake. Baada ya hapo kukaa mimi na yeye kuja kugundulika, tukaja kujulikana ni wana ndugu. Familia nyumbani wakakataa mimi niishi naye. Nikamwambia basi kama tumeshaambiwa wana ndugu tuachane. Sawa. Ikawa ndo ugomvi wetu mimi na yeye hapo. Kawa na mawazo mengi, ana hasira, anazunguka tu, yani wa kuzunguka tu. Basi mpaka hiyo jana na akaaga ameenda kazini, anafanyaga kazi Manyara ya usiku kiwandani. Basi nikaniambia kabisa haya kesho, nikamwambia sawa. Mimi ikawa nimeingia ndani nikalala na watoto wangu mpaka kumekucha asubuhi. Nimeamka hapa nimeenda hadi kule kwa shangazi uani. Sasa mtoto wangu mkubwa ndo akanifuata paka pale. Akanambia mama, mbona baba yule pale amebembea kwenye miti? Ndo tutoke kule na shangazi kuangalia bwana ni mtu kweli kajinyonga. Ndo hapo watu wananchi walivyoanza kukusanyika ndo tukaanza kumtafuta balozi. Kwa muda huo balozi alikaa hayupo, watu wakawa wameshakusanyika. Baadaye hapo ndo wakampigia mwenyekiti. Ndo paka
Nyinyi ni ndugu kivipi?
undugu kwa upande wa kina shangazi.
Okay.
Yaani kuambua sasa ni ndugu, hamfai kuoana. Nikamwambia basi tuachane. Jibu la mwisho aliniambia kama unakubali kuachana na mimi, yani naweza nikakukili nikakutupilia mbali au nikajikili mimi. Ndio maneno yake ya mwisho.
Yeye ndio alikuwa anakuambia.
Ndio.
Kama mtaachana?
Na
Yaani kama mtaachana nini?
Aniue mimi, haiza ajue yeye. Haijapita hata wiki. Haijapita hata wiki jamani.
Imejulikana kwamba nyinyi ni ndugu.
Yani alikuwa yani kiakili mpaka kama vile ameshakuwa kama kichaa, yani kama kichaa fulani. Yani kama mtu ni so mtu tu, yupo yupo tu.
Anakunywa pombe?
Hapana, pombe atumiagi. Mimi sijui kama anatumiaga kisirisiri, ila sasa pombe si inakuwa ni na siri, si ungepata harufu.
Pengine mmedumu kwa muda gani?
Mimi hata sina hata mwezi naye jamani.
Ni muda mfupi.
Ni muda mfupi tu.
Kwa mjafanikiwa hata kupata watoto.
Hapana.
Wewe una watoto? Na hapa ndo unapoishi.
pole sana.
Ndio.
Pole sana. Anaitwa nani yeye?
Nani?
Yeye jamaa.
Anaitwa Karim
Karim nani?
Karibu.
Saidi.
Karim Said.
Anakadiriwa kuwa na umri gani?
Na miaka amezaliwa 94. Hapa ni kwetu mimi.
Hapa ni nyumbani kwenu. Unaishi na nani?
Niko na watoto wangu.
Kwa jina naitwa Yusufu Masharia, mimi ni mkazi wa hapa kijiji cha Matufa. Huyu kijana matokeo yaliyotokea inamaanisha nilikuwa namtambua kwa sababu kuna kipindi cha nyuma alikaa kwenye mtaa wa kwangu nikiwa balozi. Na huyu kijana aliwahi kufanya kazi kwangu, na baadaye nikamuuliza umetokea wapi, akaniambia ametokea Singida. Nikamuuliza hapa huna ndugu? Akaniambia sina ndugu. Lakini matokeo yake baada ya kukaa kwa mama moja pale, walishindana na yule wakati alikuwa amepangisha kwenye nyumba, akaja upande wa kwangu pale, nikampa godoro, nikampa na vyombo vya kupikia. Baada ya kupikia basi nikamtafutia jirani yangu, kwa sababu mimi ni balozi yule pale kwenye ile nyumba, nikamtafutia chumba cha kupanga. Baada ya kupanga pale, matokeo yake akaingia kwenye kazi ya Manyara. Baada ya kuingia kwa Manyara, basi hapo moja kwa moja sikuweza kujua anaendelea nini. Matokeo yake ndio nikaja nikamkuta, nikasikia mtu amenyongwa. Nilikuwa shambani, nikapigiwa simu kwamba kuna mtu amejinyonga, ndio nikafika maeneo haya, nikaenda nikamchunguza, nikamkuta ni yeye. Kipindi ambaye niliokuwa nimekaa naye karibu, mimi sijawahi kuona anakunywa pombe hata siku moja. Lakini kuna kipindi aliyokuwa tumekaa naye akaniambia kule nyumbani kwao wametoka kwa kuhusiana, walikuwa na migogoro ya kifamilia. Jambo kama hilo aliwahi kuniambia. Ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka huu, wakati ambaye nilikuwa nimempa kazi ya kufanyaje, ya kuvunavuna mpunga. So baada ya wakati anavuna mpunga aliwahi kukaa kidogo kwangu hapo.
Hapa anapoishi ni kwa nani?
Hapa anaishi ni kwa Misipingika, eneo ya Misipingika. Kauli ya vijana jamani, kama mtakuwa ukipata vitu vya kuona kwamba kuna mtu amekuuzi, kujichukulia sheria mkononi wa kujinyonga ni kitu ambaye tunawakanya muache kabisa. Kuna wazee, Kuna wakuu wa vitongoji, kuna wenye viti na kuna kituo cha polisi unaweza kwenda kupeleka shida zako huko wakakusaidia kuliko kuchukua hatua za kujinyonga.
Kwa jina mimi naitwa Shabani Kondo, ndio mwenyekiti wa kijiji hiki cha Matufa. Asubuhi alfajiri ya kuamkia leo nimepokea taarifa kwa simu kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba katika kitongoji cha Kichangani jirani na kanisa la RC kuna mtu amejinyonga. Ndipo nilivyoondoka kuja kwenye eneo la tukio nilipoelekezwa, nikakuta ni kweli kuna mtu amejinyonga. Huyo mtu nikauliza jina lake, nikaambiwa anaitwa Karimu Idi. Ni kwao ni Singida, lakini amekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi. Fanya kazi huku kwa muda mrefu, sio muda mfupi, ni muda mrefu, ni wa siku nyingi. Nakujaga nafanya kazi, narudi Singida, nafanya kazi, narudi Singida, lakini nikaambiwa alikuwa tu na mwanamke wake wanaishi naye. Sasa sijajua kitu gani kilichojitokeza mpaka ikafikia hatua ya kujinyonga. Tumefika kweli, tumekuta mtu kajininginiza, kajinyonga, amekufa. Pembeni ya nyumba anayeishi na huyo mwanamke wake. Mwanamke alikuwa nyumbani amelala, lakini hata yeye mwenyewe mpaka tukio linatokea hajui, mpaka asubuhi ndio amekuja kugundua kwamba kuna tukio limetokea huko nje, sababu anajua mwanaume hayupo. Kwa kuwa hatujui, pengine walikuwa na ugomvi na mke au walikuwa na ugomvi na mume. Mimi neno langu ambalo nataka kusema kwamba tusiwe na hasira za haraka, tusichukue maamuzi ya haraka haraka. Hata ukigombana na mwenzako tu basi unafanyaje? Unachukua maamuzi ya kwenda kujinyonga au kujiua. Mimi nafikiri tutumie vyombo kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, polisi wako, tuendeni kwenye viongozi tukaseme changamoto zetu, watatuita, wataturekebisha kuliko kuchukua hatua za kujinyonga. Huyo bwana ametambulika kwao ni Singida inavyosemekana, na tayari tumeshawasiliana na ndugu zake, hivi wako nafanya taratibu za kwa ajili ya kuja.
Ngapi la aina hii hapa kijijini kwako?
Huwa inatokea matokeo ya kujinyonga, lakini kwa muda mrefu sasa umepita, hajawahi kutokea. Ni sasa hivi ndio limekuja kutokea tena. Vyombo vipo kuanzia ngazi ya balozi yuko, mwenyekiti wa kitongoji yuko, mwenyekiti wa kijiji yuko, polisi wapo. Kwa hiyo wasichukue sheria mkononi ya kujinyonga, wasifanye maamuzi ya kujinyonga. Kama kuna kamgogoro kametokea kwenye familia au kwenye nyumba, basi watumie viongozi hao. Viongozi hao watawasaidia.